Karibuni sana katika mradi wetu wa kwanza ambao tunatarajia kuitembelea miradi yetu nadhani takriban mitatu ya siku ya leo. Huu ni mradi wetu wa kwanza. Tuna miradi hapa, mradi wa soko, hali kadhalika tuna mradi wa stendi ya mabasi, lakini tuna mradi wa sehemu ya mapumzikio na mambo mengine. Lakini hali kadhalika tuna mradi mkubwa wa mtandao wa barabara za lami katika mji wetu wa Dodoma. Tunatarajia mji wa Dodoma uwe ni mji mzuri kuliko miji yote katika Tanzania katika ajenda ya miundombinu, kwa sababu ndio makao makuu ya nchi yetu. Kwa hiyo leo ratiba yetu itaanzia hapa. Mradi huu nipende kushukuru sana, niliweza kushuhudia utiaji wa saini wa mradi huu mwenyewe mara mkurugenzi wetu wa jiji pale. Mradi hii inatekelezwa vizuri na kusimamiwa vizuri. Na mnakumbuka wabunge, wakati tuna present pale bungeni bajeti yetu kipindi kile tukionyesha haya majengo, wengine walikuwa wanasema hizi ndoto za kufikirika wala hazipo. Sasa leo hii kamati ya bunge ile tulikuwa tunafanya pale by PowerPoint presentation bungeni, hapa mnakuja kushuhudia kivitendo sasa nilichokuwa nazungumza pale mwanzo na uhalisia ulivyo hapa. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Mohamed Builders ambao tumewapa jukumu la kutengeneza mradi huu wa kisasa sana. Kwa hiyo kama tulivyosema, total budget milioni 40 na ngapi? Na moja. Lakini milioni 40 hizo component kubwa tatu: soko, stendi na gari reception area. Kwa wajumbe sasa niombe ikiwezekana tuanze kuzungumzia soko hili. Sawa eh? Na soko hili unaona kuna soko hapa, lakini jirani yake kuna stendi. Mambo ni mahusiano makubwa katika eneo hili. Lakini lina mtandao wa hizo barabara za lami za kuingilia ndani ya soko hili, yote ni package hiyo moja, kilomita ndani ya hiyo package moja. Kwa hiyo niombe wajumbe kwanza tupite tuangalie soko lenyewe kwanza, ujenzi unaendelea. Basi kama kuna lolote tutaweza kuulizia katika eneo hili.
Karibuni, hili ni eneo la machinjio ya kuku. Kwa hiyo kuku watakuwa wanachinjwa hapa na wenye bucha wanachukua hapa kwa ajili ya kwenda kuuza. Kuna mahali pa kuchinja na kupaki. Wanapaki alafu wanakwenda kuuza. Yeah. Ni machinjio yatakuwa ya kisasa kabisa haya. Yes. Nadhani ukiangalia upande wako, upande huu wa kulia unapata view nzuri. Hata ukimwambia mtu niko sehemu fulani unamuona kabisa na gari lake anakuja.
Sawa eh? Sasa ndio inafanyika kwa vitendo. Na mimi ndio nasema hizi zote ni legacy za kamati. Sio? Zote ni legacy za nini? Za kamati. Ndio maana nimesema katika kamati ambayo itakumbukwa sana. Watu sasa hivi hawezi kuona. Hii kamati sasa hivi imefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo hii tunatarajia soko litakuwa ni soko la kisasa sana. Litapokamilika hapo mtakuja kuona, lakini lazima inawezekana watengeneze kampuni maalum ya jiji ambayo hicho kwa haingiliwi ingiliwi na mambo yote, kusimamia kinachotakiwa ni kwamba sustainability ya revenue collection lazima iwepo. Na kwa sababu mwezi Desemba tunatarajia mradi huu utakamilika kuanzia Januari, sawa eh? Na nimesha hapa maelekezo sasa hivi waanze kutangaza watu wanaotaka kuja kupangisha vibanda mbalimbali na maeneo mbalimbali kwa ajili ya biashara. Lengo letu ni kwamba ikifika mwezi Februari eneo hili limesha piki tayari kibiashara, biashara ziwe zinaenda. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba baadaye sasa hali itakuwa ni tofauti sana katika jiji la Dodoma.
Bwana, inaitwa delivery point, delivery area. Malori yatakuwa yanapaki kwa ajili ya kushusha bidhaa mbalimbali kutoka mikoani, bidhaa za sokoni. Kwa hiyo anashusha hapo, alafu mwenye bidhaa yake anaichukua. Kuna ofisi ya kuandikisha imeingia bidhaa kiasi gani, aina gani, basi inaingia sokoni. Hiyo uandikishaji ni muhimu ili kuweza kupata data kamili za mazao mzigo ulioingia.
Lakini la kwanza pia ujenzi huu unaoendelea tumeuona, isipokuwa sisi tulisema hivi, kamati ilivyokuwepo mwanzo kwamba baada ya kukagua, labda unless otherwise mtu ana tatizo kwenye mambo ya engineering, lakini kama ni taarifa au ushauri, maoni, tulikubaliana tutayafanya kesho.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mwenyekiti wa nani? Huyu mkandarasi unaona? Ndio tunataka wakandarasi kama hivi. Huyu ni mkandarasi Mtanzania. Okay. Lakini processing plant zake zote ameziinstall hapa. Kwa hiyo kila kitu kinatengenezwa hapa hapa. Mheshimiwa wajumbe, karibuni katika mradi wetu wa awamu ya pili, lakini katika ile package namba 7 tuliyozungumza mwanzo. Mshauri.
Wajumbe karibuni. Mheshimiwa Waziri, Mkurugenzi na wajumbe wote. Eneo hili kwenye bus terminal yetu linaitwa VIP, ni eneo la VIPs only.
Kwa hiyo VIP atakuwa anasubiria na ni usafiri wake wa basi hapa, na kutakuwa na matangazo kutoka kwenye control room. Kuna control room kwenye terminal yetu, nasema basi fulani namba fulani linalokwenda Dar es Salaam linaondoka sasa. Tena public toilets pia. Basi ngoja nikasali mara moja, anakwenda anasali. Yes. Pia kuna first aid room kwa ajili ya abiria. Hii sio VIP. Naona wengine walikuwa wananiambia sasa hii mbona nayo ni VIP? Hapana, hii ni lounge ya kawaida kabisa, na kutakuwa na viti vya kukalia, viti vya namna hiyo. Lounge hii ina uwezo wa kukaa abiria 300 kwa wakati mmoja. Kwa ziko lounge za namna hii 4. Zile tulizokuwa tunapita, tunatembea tu. Katika bus terminal hii tunayoijenga, tulikuja tukakaa tukajiongeza. Actually mkurugenzi akatuambia kwa nini tusiwe na eneo la kuabudu, eneo dogo tu. Kwa tumetenga na tumelijenga maeneo mawili ya Waislamu na Wakristo. Kwa mtu wakati wa ibada anapoona bado gari lake halijafika, kwa sababu tutakuwa na matangazo kwamba gari fulani litafika saa fulani. Kwa mtu anaweza akaenda akafanya ibada yake. Upande wa Kikristo anaenda akafanya ibada akasali, upande wa Waislamu akaenda akaswali pia.
Je, ulizingatia katika ujenzi wote huu watu wenye mahitaji maalum?
Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti na Waziri, katika jengo letu hili tumeconsider watu wenye mahitaji maalum. Kuna ramps, nadhani wakati tunapita tumeziona ramps zitakuwepo za kupanda juu, na kila sehemu ambapo kuna ngazi steps, lakini pia tumeweka alternative ya ramps. Kwa kamati na wajumbe wote, eneo hili ndio main entrance. Pedestrian main entrance ndio hii, na pia upande wa kushoto na kulia kuna vizimba, vipo vizimba karibu 60 vya wafanyabiashara wadogo wadogo, machingas. Hivi unavyoviona ni vile vile heavy duty kama vile vya sokoni. Kwa vitakuwa na tarazo, kwa hiyo ni heavy duty vina last long.
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, karibuni katika package yetu ya miradi ile ile ya kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika jiji letu la Dodoma. Kama tulivyosema, tumeanza soko, tumekuja stendi, tumeamua kupitia katika hii barabara, lakini baadaye tutaenda kule katika mradi wetu wa mwisho. Kwa hiyo tuliamua kutengeneza barabara hizi kwa jiji la Dodoma. Hii ni moja barabara moja, lakini watu wanaifahamu shule moja ya St. Mary's kule, ambapo nayo ilikuwa kule ukipita Kikuyu kule hali ilikuwa ni mbaya. Hali kadhalika barabara zake tulizitangaza kwa wakati mmoja. Lakini nishukuru sana kazi hii sasa karibuni maeneo yote yamekamilika, inaendelea sasa ni kazi ya stage ya mwisho. Kipande hichi cha barabara kina takriban kilomita 4.5, kilomita 4.5.
Tano.
Lakini hii ni maana yake tunaonyesha kipande hichi, lakini kuna mtandao mkubwa wa barabara unaoendelea katika jiji la Dodoma. Barabara hii inaendelea kujengwa, naona hapa tumeshaweka stage nzuri, tunaweka mifereji lakini tutaweka na taa za barabarani. Kwa hiyo mji mzima baadaye Dodoma ukipita usiku utakuwa ni taa za barabarani. Kwa hiyo hii ndio hali halisi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tumeamua hapa tusimame kwanza, gari zitapokuwa zinatembea ndio hiyo barabara ambayo tumekusudiwa ambayo imeshajengwa lakini bado haijakamilika, bado kuna package ya taa inakuja mbele ya safari. Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yako, hii ni sehemu yetu ya ile package tunazungumzia.
Asante.
Sasa ngoja nimkaribishe mkurugenzi kwanza hapa atueleze kinachoendelea hapa. Karibu mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe. Ili eneo tulilopo linaitwa Chinangali Recreational Park. Ni eneo la mapumziko almaarufu Chinangali. Kwa nini Chinangali? Hapa tulipo ni mtaa wa Chinangali. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Chinangali Recreational Park. Eneo hili ni eneo ambalo la mapumziko lililoratibiwa, sanifiwa katika matumizi mbalimbali ya mapumziko. Hapa tulipo ni eneo ambalo tunatarajia kuwa na, itakuwa ni paved area. Pale mbele ni live band stage. Ni stage ambayo tunafikiria tuwe na sound system pale pale. Hata kiongozi mkubwa anataka kufanya mazungumzo hapa anaweza akaja na muziki, anaongea pale, kila sound system iko pale na watu wanasikiliza wakiwa hapa, na tunafikiri na itakuwa ni open kwa mnaweza kuweka viti na kuhamisha. Lakini eneo hili tukienda kule mbele kuna swimming pool ya watoto na watu wazima, kuna junior swimming pool na senior. Lakini ile senior ni Olympic standard, utaiona kwamba hata wale wanaotaka kufanya michezo ya kuogelea wanaweza kufanya Dodoma hapa. Na pia tuna kiwanja pale cha basketball, tennis, tutapita na basketball pitch ipo, long tennis pitch ipo na imekamilika kwa kiwango kikubwa 90%, tutaiona wenyewe. Lakini na volleyball, lakini pia tuna michezo ya watoto upande huu wa chini. Michezo yote ya watoto tunafikiri itakuwa pale, na tunaweka zile artificial hills, ile vilima ambavyo tutachukua mchanga wa kwenye mito Mchanga ule mweupe tunautengenezea vilima viwili, watoto watakuwa na garagara humo nyakati za jioni au weekend na mama zao wanaoangalia. Lakini pia hapa kuna sehemu za walkway na kutakuwa na maeneo ya kupumzika watu wanaokaa. Unaweza kuwa na mgeni wako unampigia simu tukutane Chinangali Park. Ukifika hapa mnakaa kwenye meza na kiti, mnakunywa labda juice na kunakuwa na food shops, barbecue, burger, lakini pia na pizza. Wanaotaka mambo haya yanapatikana hapa. Kwa hiyo tumeisanifu kwa kiwango ambacho tunataka, lakini pale juu ni public gym. Pale chini ni changing room kwa ajili ya wanaofanya michezo ya upande wa huu. Na kule tutaweka changing room kwa ajili ya watu wanaoogelea pale kwenye swimming pool. Kwa hiyo ni eneo ambalo kimsingi tumelisanifu kwa matumizi hayo, lakini pia litakuwa na miti ya kutosha. Tulikuwa tunaongea na kandarasi, tunatarajia tupate na taa. Yaani nyakati za usiku kuwe na taa zile zinazowaka kama maji. Hata ukishuka na ndege unaona pale ni Chinangali Park. Lakini ukienda upande ule kuna fountain tutaiona ya kisasa kabisa. Hata wale wanaofunga ndoa au watu wanakuja kupiga picha hapa. Kwa hiyo
Au wanaopenda upepo wa kisulisuli
baada ya kusema Mheshimiwa Waziri, asante.
Itakuwa free.
No, kutakuwa na kiingilio cha gharama nafuu.
Kiingilio.
Hii ni junior senior swimming pool ambayo kama nilivyozungumza ni Olympic standard. Na tuliamua kule kutakuwa na changing room kwa jinsia zote mbili. Na hapa tutatengeneza sehemu ambayo watu wanaweza kupumzika kwenye viti kama vile wanalala wengine wakiwa baharini, viti vya kulala wanapumzika. Na watu wanasahau shida zao hapo.
Niliomba sasa wataalamu wetu watueleze. Tumetoka kule, kuna vitu mmeviona, tuliambiwa hapa kutakuwa na fountain, lakini naona kuna hivi vibanda vibanda vya nini, nyama choma nini nini, za kuondoa stress ya wataalamu wetu kama mlivyojipanga, nani mtueleze.
Kwa ufupi consultants, eleza tu.
Mshauri.
Ndugu Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Mwenyekiti wa kamati, mkurugenzi na wajumbe wote, mahali hapa tuliposimama, hivi vibanda vinne ni vibanda vya kwa ajili ya kutoa huduma ya vyakula vyepesi vyepesi na vinywaji vyepesi vyepesi. Pia hapa mbele yangu mnapoona ni water fountain. Hii itakuwa ina splash maji na itakuwa na rotate. Kwa hiyo itakuwa na muonekano mzuri, ndio ule ambao mjumbe mmojawapo mbunge alisema kwamba hata watu wanaoweza kuja kupiga picha, kwa hiyo itakuwa wanatoa kiasi fulani ili waweze kupiga picha kwenye water fountain ya kisasa kabisa. Na watu watapata vyakula hapa, na pia kutakuwa na benches, tutaweka benches mbalimbali katika hizi walkways na miti mbalimbali ambazo watu wanaweza wakakaa wanasubiriana, wanapiga story, wanapiga soga mbalimbali. Alafu pia kutakuwa na wanyama, the big five, zile statues. Tumeweza kuanza kuweka na huyo twiga, lakini kutakuwa na simba, kutakuwa na nyati.
Tumeona soko, tumeona stendi. Mmekaa chini mkabuni vitu kama hivi. Actually hata Dar es Salaam vitu kama hivi hapo.
hamna.
Unajua mji wetu wa Dodoma umejengwa well planned, umefuata master plan, lakini miji mingi kwenye squatters. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi hii.
Hakuna sehemu ambayo ulituangusha wewe ukawa haupo ukaenda na manaibu wako, lakini asilimia kubwa na wewe unapenda kuwa pamoja na sisi. Lakini pia tufurahi kwa kazi hiyo, lakini tulishakubaliana kwamba taarifa yote mkurugenzi ameleta.